Tuweke mazingira mazuri ya wanafunzi kubaki shuleni. Lakini lipo swala la ufaulu ambalo ndio dhima ya siku ya leo na zawadi za kutoa. Ufaulu wetu ukoje? Ufaulu wetu uko chini. Division 0 na Division 4 ina constitute, inatengeneza asilimia 72 ya wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana. Kwa daraja la kwanza na daraja mpaka daraja ya tatu ni asilimia takriban 28. Ni kiwango cha chini sana. Kwa hiyo mdondoko ni mkubwa. Asilimia 51 wameanza shule ya msingi hawakufika kidato cha 4. Katika hao waliokwenda kidato cha kwanza asilimia 30 hawakwenda kidato cha 4. Katika hao waliofika kidato cha 4 asilimia 72 wamefeli. Ndio maana nikasema hivyo kuna jambo la kufanya kama wanamtwara. Na mimi nikasema tusilaumiane, wala hakuna sababu ya kulaumiana. Tunaanza ukurasa mpya, hamasa, kila mwanamtwara atimize wajibu wake. Tufanye ukombozi kwa vijana wa Mtwara, lakini itakuwa ni ukombozi kwa taifa la Tanzania. Wote sisi ni washindi. Wote sisi ni washindi, na wanufaika ni wanamtwara na Watanzania katika mpango huu. Asionekane jinsi mtu kama ameshindwa. Na nimesema katika mwaka ujao, nimeanza kusema watakayefuta zero kwa shule za sekondari zawadi ni shilingi milioni 5 kwa kila shule itakayefuta zero. Hii nishalisema, nataka nirudie hapa ili kujenga muktadha huo, tukaongeze bidii. Natamani kusimama kesho 2023 kama mkuu wa mkoa wa Mtwara niseme mkoa wa Mtwara umefuta zero kwa shule zote za sekondari mkoa mzima, na ikiwezekana iwe mkoa wa kwanza kufuta zero katika shule zote za sekondari kwa wakati mmoja. Niwaombe watendaji, wazazi, jamii, wadau mbalimbali tuungane pamoja kufikisha ajenda hii. Nirudie kusema jambo hili ni la dhati sana. Niwaombe tulipe umuhimu unaostahili, tupate matokeo tunayostahili baada ya uwekezaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita katika sekta ya elimu.
Aidha, malengo ya kuimarisha ubora katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ilipangwa tufike ufaulu wa daraja A na B kwa asilimia 29, lakini tulikomea asilimia 21.72 tu. Kwa mwaka 2022, mwaka huu, malengo ni ufaulu kufika asilimia 87 na ubora wa daraja A na B tufike asilimia 45. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mtihani wa kidato cha 4, ufaulu wa daraja la kwanza hadi la 4, malengo ilikuwa kufika asilimia 92, lakini matokeo halisi tuliyopata mwaka 2021 ni asilimia 88.62 tu. Ufaulu katika madaraja bora ya kwanza mpaka la tatu, malengo yalikuwa tufike asilimia 39, lakini matokeo halisi ni asilimia 29.79 tu. Katika mtihani huu halmashauri mbili tu ndizo zilizoongeza asilimia katika ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu, ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Newala na halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Halmashauri zingine zote saba ubora wa ufaulu wao ulishuka ikilinganishwa na mwaka 2020.
Hivyo wakati wote jitihada hizi zinazofanyika na mafanikio yanayopatikana, walimu wetu wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mafanikio haya yanapatikana. Kumbukeni ndugu zangu, viongozi wote mahiri wenye uwezo mkubwa kama Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Marco Elisha Gaguti ni zao la mwalimu. Hongereni sana walimu wetu. Waswahili wanasema kama si kuungua kwa udi, harufu yake nzuri isingepatikana. Hapo jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipata nafasi ya kuona kazi njema ambazo wanafunzi wamekuwa wakizifanya katika shule. Jana wametuonyesha uwezo wao ambako tumeridhika kabisa. Uwezo wao ni mkubwa ambao unaleta mafanikio makubwa. Uwezo huu umethibitisha kwamba ile kazi inayofanywa na walimu inaweza kuonekana wazi wazi. Maana Waswahili wanasema walimu wetu wamekuwa na tabia inayofanana na mshumaa. Mshumaa haufurahi kukaa kabatini, bali unapenda utolewe, uwekwe altareni, uwashwe, umulike, walimwengu wafurahie mwanga wake, japo wenyewe unateketea.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kukushukuru wewe kwa tukio hili kubwa na la kihistoria ndani ya mkoa wetu wa Mtwara. Haya.
Fanyika hapa siku ya leo ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. CCM inatambua na inathamini elimu kwa Watanzania, kwamba maendeleo ya nchi hayawezi kuja bila kuwa na elimu. Lakini pia watu wake ni muhimu zaidi wawe na elimu, na ilani yetu ya uchaguzi imeweka kipaumbele cha uboreshaji wa elimu na kuongeza ufaulu wa watoto wetu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Gaguti, lakini niwapongeze madisi wako wilaya zote, niwapongeze maafisa elimu na bila kuwasahau walimu wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa hawa watoto wetu. Huwa tunajionea likizo fupi tu, tunatamani watoto warudi shuleni kwa kazi ambayo tunaipata huko majumbani. Lakini pongezi kwa walimu, kazi mnayoifanya ni nzuri sana. Nawasihi watoto wetu kusoma, na wasihi wazazi wenzangu kuwa marafiki wa walimu, sio mwalimu kuwa adui wa mzazi na mzazi kuwa adui wa mwalimu. Haya tunayotarajia hayatawezekana. Watoto hawa ni wa kwetu sote, tunapaswa tusaidiane kuwalea. Asante.
Nianze kwa kumpa pongezi kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake nzima ya mkoa wa Mtwara kwa kuja na wazo kama hili la kuwa na wiki ya elimu ya mkoa wa Mtwara, ambapo naamini kwamba baada ya tukio kama hili wanafunzi wote ambao wamefika mahali hapa na ambao watatushuhudia kwenye vyombo vya habari, kuna namna ambayo watakuwa wamejifunza kitu na watakuwa wamepata msukumo wa dhati toka mioyoni mwao kwamba elimu ni jambo muhimu ambalo inapaswa kuzingatia. Lakini pia nitoe pongezi zangu kubwa sana kwa maafisa elimu wote na wanafunzi wote na walimu wote ambao wameshiriki kikamilifu kwenye zoezi hili na kufanya liwe na mafanikio makubwa, na niamini kwamba zoezi kama hili litaendelea kufanyika mwaka hadi mwaka, na kwa hiyo sisi kama wakurugenzi tutaendelea kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika na kuendelea kuwasimamia wanafunzi wetu waweze kufanya vizuri siku hadi siku, ili mkoa wetu uweze kufanya vizuri.
Jambo hili ni jambo kubwa ambalo linajenga taswira kubwa katika mkoa wetu wa Mtwara. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia juma hili sisi kama wanaushirika tutaendelea kuwapa sapoti kwenye swala la elimu kama tulivyofanya siku ile katika kukukabidhi pesa kwa ajili ya elimu kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuomba kwa kupitia ushirika na jitihada unazozifanya za kutuamini sisi wanaushirika na kutupa ushirikiano mkubwa, tutahakikisha tunasimamia katika kukusanya michango ya elimu ili kuwezesha elimu katika mkoa wa Mtwara uwe mfano katika nchi hii. Katika chama kikuu changu cha ushirika Tandahimba na Newala, kwa msimu huu uliopita tumekusanya pesa bilioni 1 na milioni 137. Ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pesa hizi uzitengee utaratibu ili ziweze kwenda kwa elimu na hatimaye kuleta ufanisi ambao kwa nchi hii ya Tanzania tukishirikiana na vyama vikuu vya ushirika kwa mfano TANECU na MAMCU, mkoa wa Mtwara utakuwa mkoa mfano na viongozi wote watakuja kuiga mfano wa Mtwara.
Yeye mtu ya dhamana ya kuongoza ajenda ya elimu ni afisa elimu wa mkoa wa Mtwara. Kasimamia watu wote, kila mtu kapata zawadi kwenye kategoria yake, lakini yeye hakushiriki, na sisi tukaamua kumpa zawadi katika zawadi zile zilizotoka katika mkoa ili akaongoze vizuri ajenda ya elimu katika mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo naomba nimwite afisa elimu wa mkoa naye apate cheti na shilingi milioni 5 katika kusimamia